E bwana, karibu sana na hii ndio time ya kupeana zile taarifa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa moja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tutadondosha habari mpya humu ndani ili uwe mwanafamilia wa chaneli yetu hii ya habari za michezo na burudani na usipitwe na taarifa zote, hususan masuala ya usajili. Basi gusa tu neno subscribe. Ukishagusa neno subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani ambayo itakupa taarifa za kimichezo za kila siku. Na kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa ni nyingi pia, ili usipitwe na usajili wa dirisha kubwa kwa upande wa Simba na Yanga. Basi unachotakiwa tu ni kugusa tu neno subscribe. Ushagusa tu neno subscribe utakuwa umejisajili na maelfu ya Watanzania wenzako ambao wanafuatilia chaneli hii ya habari za michezo na burudani kwa ukaribu kabisa. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii na kuelekea dirisha kubwa la usajili, usajili wote wa Simba Yanga, basi sisi tutakuwekea hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ili usipitwe na taarifa hizo, gusa tu neno subscribe. Kila taarifa ambayo tadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi, yaani notification. E bana, huku tukielekea mwishoni mwa msimu huu, msimu wa 2024 na 25 tunakwenda kuumaliza na kuendelea msimu wa 2025 na 26. Hivyo pia tukielekea katika dirisha kubwa la usajili, mambo yamezidi kupamba moto licha ya ligi kwenda ukingoni. Baadhi ya vilabu tayari vimeshaanza kutafuta nyota ama wachezaji ambao watakwenda kuwasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, basi leo tuna taarifa njema kuhusu mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa wako serious kweli. Katika misimu ambayo Simba wapo serious, basi ni msimu huu wa kocha Fadlu Davids, hawataki mchezo kabisa. Viongozi pamoja na benchi la ufundi wapo serious kutafuta wachezaji ambao watakwenda kuwa saini kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi leo na taarifa njema kuhusu mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba. Taarifa zilizopo ni kwamba Simba wametua pale nchini Tunisia kunako klabu ya CD Gabes ili kuweza kuipata saini ya fundi Ghislain Ahondo mwenye umri wa miaka 25 tu. Kiungo huyu bora wa ligi ya Tunisia atatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba majira ya kiangazi katika dirisha kubwa la usajili majira ya kiangazi. Hivyo atatua katika kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hii nimekuja baada ya kocha Fadlu Davids kumhitaji Ghislain Ahondo mwenye umri wa miaka 25. Mchezaji huyu bana anacheza maeneo mengi ndani ya uwanja, anacheza maeneo matatu: defensive midfielder, anacheza attack midfielder na pia anacheza central midfielder. Hivyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kucheza maeneo matatu ndani ya uwanja. Si mwingine huyu ni Ghislain Ahondo mwenye umri wa miaka 25 tu kutoka katika klabu ya CD Gabes. Amebaki kuwa mmoja kati ya viungo wanaofuatiliwa sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids kwa ajili ya kuwaongeza katika kunako kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 25 na 26. Hivyo leo nimeona niwaletee taarifa hii ya kumuhusu Ghislain Ahondo, kijana mwenye umri wa miaka 25 ambaye anakipiga pale kunako klabu ya CD Gabes pale nchini Tunisia. Ni miongoni mwa nyota ambao ama viungo ambao wanawindwa sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili kutoka pale katika ligi ya Tunisia. Basi leo nimewaletea kwenu Ghislain Ahondo mwenye umri wa miaka 25 ambaye anacheza maeneo matatu ndani ya uwanja.
Anaweza kucheza kama defensive midfielder, anacheza pia kama attack midfielder, anacheza kama central midfielder. Huyu ni kiungo wa kisasa ambaye anaweza kucheza maeneo matatu ndani ya uwanja. Basi hizi ni taarifa ambazo nimeona wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya habari za michezo na burudani nikuletee hii habari ya Ghislain Ahoua, kiungo fundi huyu MVP wa ligi ya pale Tunisia misimu miwili iliyopita katika klabu ya CD Gabes, ambao kwa sasa anakipiga Ghislain Ahoua mwenye umri wa miaka 25 tu. Ni hivyo ni miongoni mwa viungo ambao wanafuatiliwa sana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao tutamuona katika dirisha kubwa la usajili akisajiliwa na kutambulishwa, na msimu wa 25 na 26 tutamuona akivalia jezi nyekundu na nyeupe kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Kama nilivyokuambia, sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na taarifa hizo. Basi unachotakiwa tu ni kugusa tu neno subscribe, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani hususan masuala ya usajili wa Simba na Yanga, basi zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Leo tulimleta kwenu Ghislain Ahoua mwenye umri wa miaka 25 ambaye anakipiga kutoka kunako klabu ya CD Gabes pale nchini Tunisia. Ni miongoni mwa nyota ambao wanawindwa sana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids. Hivyo ni miongoni mwa viungo bora ambao wanaweza kucheza maeneo matatu ndani ya uwanja. Anaweza kucheza kama defense midfielder, kama attack midfielder na pia kama central midfielder. Hivyo ni miongoni mwa maviungo ambao wa kisasa ambao wanaweza kutumika katika maeneo matatu. Hivyo kocha Fadlu Davids ni miongoni mwa viungo ambao wanawahitaji kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kutufuatilia, ili usipitwe na taarifa zetu zote za usajili wa Simba na Yanga mwishoni mwa dirisha kubwa la usajili. Basi gusa tu neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo.